Wakati watu wengi duniani huona kuogelea kama burudani ya weekend au mazoezi ya dakika 30, Noam Yaron, mpiga mbizi kutoka Uswisi, yeye anaona ni kitu kingine kabisa. Huyu jamaa yupo kwenye jaribio la kutaka kuvunja rekodi ya dunia ya kuogelea kwa muda wa siku 5 usiku na mchana mfululizo bila dakika moja ya kupumzika. Anachojaribu ni safari ya kuvuka bahari ya Mediterania kutoka Corsica hadi Monaco, umbali wa kilomita 180 ambazo ni maili 112. Hiyo ni sawa na kuogelea kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro bila kutoka kwenye maji. Lakini sehemu ya kusisimua zaidi sio tu hiyo nguvu aliyokuwa nayo ya kuogelea, bali ni mbinu ya kulala huku anaendelea kuogelea kama dolphin. Yaron hutumia mbinu ya usingizi wa upande mmoja wa ubongo, yaani unihemispheric sleep, hali ambayo sehemu ya ubongo hubaki macho huku nyingine ikiwa imepumzika kama vile dolphin wanavyolala. Anatumia hypnosis na kujishawishi kisaikolojia ili kuingia kwenye hali ya utulivu wa kina huku akiendelea kuogelea na kuelea. Pia huchukua usingizi mfupi, mara nyingi hupumzika kwa kuelea kwenye maji dakika 7 mara kadhaa kwa siku. Jaribio hili sio mchezo. Atakabiliana na mawimbi, upepo, baridi, njaa na ile hisia ya kwa nini niliamua kufanya hivi ambayo huwapata watu wengi katika changamoto kubwa. Agosti mwaka 2024, Yaron alijaribu kuvuka bahari hiyo. Mpango ulikuwa ni wa siku 3, lakini alilazimika kusitisha baada ya kuogelea kwa takriban kilomita 100 bila kulala kwa saa 44 kutokana na mikondo mikali ya bahari na hali mbaya ya hewa. Kama atafanikiwa kwa sasa, Noam Yaron ataingia kwenye historia kama mtu pekee aliyeweza kuunganisha kitendo cha kuogelea bila kulala, bila kuzama na bila kukata tamaa. Hivi sasa dunia nzima inasubiri kuona kama atafanikiwa kuibuka Monaco. Na kwa sisi wengine, labda tuendelee kuogelea kwa maboya ya plastiki na kujisikia tumechoka baada ya dakika 15. Jina langu naitwa Ermaz na hii